Wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislami wama kunna nahtadi laula an hadana Allah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ahata bikulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu النبي المصطفى الذي تركنا بالمحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. قال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال تعالى: إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehema na amani zimwendee mtume wa Mwenyezi Mungu na kipenzi chake na ahli zake na masahaba na kila Muislamu siku ya Kiyama, na kuhusia na pia kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa Rabiul Awwal, sawa sawa na tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 miladia. Al-Hawr ba'da al-Kawr. Ikhwatu al-iman rahimakumullah. Al-Hawr ba'da al-Kawr. Al-Hawr ba'da al-Kawr. Tulizungumza mazungumzo haya wakati fulani, lakini hayakurekodiwa. Kwa hivyo tunazungumzia tena kwa mara nyingine, kwa sababu ni ukumbusho Kwangu na pia kwenu. Wakad taawadha an-nabii sallam min al-hawr ba'da al-kawr, Mtume Mwenyezi Mungu rehema ziwe juu yake alikuwa ama alijikinga, alitaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na jambo la al-hawr ba'da al-kawri. Ma rawahu Tirmidhi min hadithi Abdullah bin Jarjis qala, anasema kana sallam idha safara yata'awadha min shiddati as-safar, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akienda safari anataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na shida ya safari. Wa an yauda ila ahlihi hazinan, na pia alikuwa anajikinga kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba akirudi kwa watu wake asipate kwamba jambo la kumhuzunisha na mambo kama hayo. Walhaur ba'da alkauri, na alikuwa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu amwepushe, amweke mbali na alhaur ba'da alkaur. Ibadallah, ikhwata fil iman, ma maana alhaur ba'da alkaur? Ni nini maana ya alhaur ba'da alkaur? Qala Ibn Faris rahimahullah, mwanachuoni Ibn Faris Allah mrahimu, anasema alhaur ay arrujui, ni kurudi nyuma ama ni kurudi. Fayuqalu hara idha rajaa, husemekana kwamba hara, huyu mtu anaporudi hara, yani amerudi, amerejea. Kama yaqulu Allahu ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema ya kwamba innahu, hakika huyo kafiri, yani hawa makafiri, dhanna alla yahur, walikuwa wanadhani kwamba hawatarejea kwangu, hawatarudi kwa Mwenyezi Mungu. Bala inna rabbahu kana bihi basira, lakini Mola wako au Mola wake ni mwenye kuona na kujua yale ambao wanayafanya makafiri. Maana ya haur imeelezwa hapo. Allah anasema kwamba innahu dhanna alla yahur, walikuwa wanadhani kwamba hawatarejea. Kwa hivyo alhaur ni kurejea. Wayuqalu na'udhu billahi min alhaur, na husemekana kwamba ninataka Mwenyezi Mungu anilinde kutokamana na alhaur, wa huwa anniqsani ba'da ziyada, na ile haur ni upungufu baada ya kwamba umezidishiwa, ukawa na kitu chako kimezidishiwa, kimejaa kamili, kikawa kinapunguka, ndio alhaur. Walhaur anniqsan baada aziyada, na haur ni upungufu wa kitu, upungufu wa jambo baada ya kwamba kilikuwa kimezidi. Qala Ibn Mandhur rahimahullah, anasema mwanachuoni mwingine Ibn Mandhur ala mrahamu fi alhadith na'udhu billahi min alhaur ba'da alkaur, katika hadithi ya Mtume ambayo Mtume alikuwa anajikinga kwa Mwenyezi Mungu amlinde amhifadhi kutokamana na haur ba'da alqaur, maanahu min an-nuqsani ba'da ziyada, Mwenyezi Mungu akulinde akuhifadhi kutokamana na kupungukiwa baada ya kuzidishiwa. Waqila min fasadi umurina, Allah atulinde kutokamana na kuharibikiwa mambo yetu, ai umuri dini baada salahiha, kuharibikiwa mambo katika dini yetu baada ya kwamba yalikuwa yamenyooka yametengenea, ai an-nuqsani al-iman baada quwwati al-iman. Mwenyezi Mungu akuhifadhi kutokamana na upungufu wa imani baada ya kwamba Imani yako ilikuwa imekita, ina nguvu. Walhaur, yani walhaur baada alkaur inma huwa arrujui min alimani ila alkufr. Maana yake hasa ni kwamba alhaur baada alkaur ni kwamba ni mtu kurudi nyuma. Alhaur baada alkaur, baada ya kuwa kwamba alikuwa ni mu'min akarudi katika ukafiri au akarudi katika vituko vya kikafiri, pamoja au baada ya kuwa ameshikana na dini, au rujui min at-ta'ati ila al-ma'siyah, au alhaur baada al-kaur ni Muislamu kurudi nyuma katika taa ya Mwenyezi Mungu, kurudi nyuma katika kumtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake, ila al-ma'siyah, kwenda katika maasi, au min al-istiqama ila an-nifaq, ama mtu kuwa alikuwa ako na istiqama na msimamo katika dini akarudi katika unafiki, au mina sunna ila albid'a, au ni mtu alikuwa ameshikana na sunna za Mtume kisawasawa, anafuata sunna kisha akaanza kurudi katika bid'a, akarudi nyuma akafanya bid'a. Falhaur ba'da al-kaur taghyiru hali al-insani min al-imani ila al-kufr. Alhaur baada al-kaur ni kubadilika hali ya mtu kutoka katika hali ya imani akarudi katika hali ya ukafiri, au min at-taqwa wa salah ila al-fujuri wa su, au mtu arudi nyuma kutoka katika uchamungu, katika takwa alikuwa ni mcha Mungu, akarudi nyuma katika uovu na ubaya, au min alhidayati ila dhalala, alikuwa ameshikamana na hidaya na uongofu, Muislamu mzuri, lakini amesharudi nyuma katika upotofu. Fahuwa darajatun wa darakati. Na hii kurudi nyuma katika imani, katika dini ni matabaka mbalimbali. Kuna wengine wamerudi kidogo, wengine wamerudi sana, wengine wamerudi kabisa mpaka wamerudi wamejikuta katika ukafiri. Kad tarajaa almar'i wa hatta ila alkufri. Kad taraja, bila shaka wako watu tarajaa, wameregea nyuma mpaka wamejikuta ndani ya ukafiri. Allah atukinge na hayo. Fa idha tarajaa almar'i ila alwara watuqa, atakaporudi nyuma mtu Muislamu ila alwara, katika hali yake ya waraa na uchamungu, yukhsha alayhi min su'il khatima, inaogopewa kwamba huyu mtu atamaliza vibaya, atakuwa na mwisho mbaya. Atakapokuwa Muislamu ana msimamo mzuri wa dini, baada dhalika akaanza kurudi nyuma katika imani yake, kurudi nyuma katika dini yake, yukhsha alayhi, inaogopewa alayhi su'il khatima, ya kwamba huenda huyu mtu atamaliza vibaya, atamalizia pabaya, atakuwa na khatima mbaya. Fa idha an'ama Allahu bi ni'mati al-imani wal hidayah far'aha, Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuneemesha wewe Muislamu na neema ya imani, neema ya hidayah ya uongofu, far'aha, hebu ichunge isikutoke ukarudi nyuma. Wattaqu su'ul khatima, na ogopa mwisho mbaya, ogopa kumalizia pabaya, ogopa kumaliza katika hali mbaya. Kisha anasema mwenye makala haya ni mwanachuoni Al-Ibrahim Al-Mazrui hafidhahullah, anasema kwamba fakam minan nas an'amahumullahu bilhidayati wal iman mata fil kufri, wangapi katika Waislamu, wangapi katika watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha kwa imani, akawaneemesha na hidayah, lakini wakafa katika ukafiri. Meishi Muislamu anaswali nini na nini, mwisho anaanza kurudi nyuma, anaanza kuacha mavazi ya dini, anaanza hivyo hivyo, kisha anakufa katika Uislamu. Ikhwan fil iman, dhahiratu rujuu Ay al-umuru alladhi hadath wa fashaa fi nnas dhahira, mambo haya yako wazi, kimaana kwamba yameenea katika watu. Mambo ya watu kurudi nyuma katika misimamo yao ya dini, kurudi nyuma katika hali yao ya sawasawa waliokuwa nayo, dhahir ni dhahiri, yameenea kabisa kila mara na kila mahali. Fashaa fi nnas, imeshaenea katika watu. Inna dhahiri rujui an iltizami lihadha aldini qad intasharat baina almuslimina, yameonekana kurudi nyuma katika imani, kurudi nyuma katika misimamo. Kad intasharat, imeshaenea, imezagaa baina ya Waislamu. Fakam minan nas, kam, wangapi katika watu, yashtaki min qaswati qalbi, wangapi katika watu wanashtakia, wanalalamika, mimi moyo wangu umekufa, sina imani. Wanashtakia kwamba nimepata kutu katika moyo wangu. Baada an kana qalbuhu mutmainna bidhikrillahi wa ta'atihi. Wangapi katika watu kwamba wamelalamika, na heri wale ambao wanalalamika, kwa sababu wameshajua maradhi, wameshapata uchungu wa maradhi. Maana maradhi ambayo hayana uchungu ni maradhi mabaya sana. Yule Muislamu ambaye kwamba atafikia mahali alalamike kwamba mimi naona moyo wangu siku hizi imani yangu imepunguka, siku hizi sina, yani roho yangu, imani yangu imerudi chini, ako na bahati, kwa sababu ataanza kushughulikia moyo wake ili urudi katika hali ya sawa. Fakam minan nas yashtaki min qaswati qalbihi ba'da an kana qalbahu mutmainna bidhikrillahi wa ta'atihi. Wangapi katika watu wamelalamika nyoyo zao zimerudi nyuma, imani zimerudi nyuma baada ya kwamba imani zao zilikuwa zimetulizana na walikuwa ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Wa kam minal multazimina yaqulu la ajidu ladhati al-ibadat. Wangapi katika wale waliokuwa wameshikamana na dini, waliokuwa wameshikana dini sawasawa, wanasema ya kwamba siku hizi sipati ladha ya ibada, sisikii raha, sipati ladha ya ibada, kama kuntu ash'ur min qabl, kama vile nilikuwa nahisi nikiswali nasikia raha katika swala zangu. Mbona siku hizi nikiswali sina raha, sioni utamu wa swala. Wa akhar yaqulu, na mwingine anasema kwamba la ataathar bi qira'ati alquran. Mwingine anasema kwamba mimi hata kusoma Qur'ani sipati ladha yake, sisikii raha, hata nikisikia ikisomwa sioni raha kabisa, sipati raha. Mtu anamwaga machozi kwa kusikia nyimbo, lakini Qur'ani haimugusi. Inasoma Qur'ani na yeye ako katika shughuli zake, wala haimwathiri chochote. Anapiga story labda na msala kama hayo. Wangapi? Na ili hali walikuwa ni wenye kuathirika na Qur'an. Wewe kumbuka tuko na time ulikuwa ukisikia Qur'an ikisomwa unapata raha kwenye moyo wake. Imefikia mahali Qur'ani ikisomwa haikuathiri chochote. Hiyo ni al-hawr baada al-kawr, ni kurudi nyuma baada ya kuwa na msimamo. Wa yaqulu al-akhar, na mwingine utasikia anasema kwamba akau fi maasiyati bisuhulati, mimi siku hizi mara naingia katika maasi kwa urahisi sana, kwa wepesi sana mimi najipata, yani sioni utabu kufanya madhambi, wala ajili al-khawf al-maasiya, wala sina hofu ya maasi. Kumbuka kuna wakati ulikuwa huwezi tamka matamshi fulani mbele ya watu, ulikuwa uko na hofu, maana ulikuwa unajua kwamba haya matamshi si mazuri, lakini imefika time unaropokwa ropokwa tu. Hiyo ni al-hawr baada al-kawr. Kumbuka ulikuwa kwa mfano mtu akianza kujifunza kuvuta sigara, atajificha ficha, akiona haya, akiogopa, baadaye atafanya wazi wazi, amesharudi nyuma kabisa. Alhaur baada alqaur. Wakad kana yakhsha wa yakhafu almaasiya, na alikuwa hapo nyuma Anaogopa sana kufanya madhambi, anaogopa kufanya kosa hilo. Wakathiruna tabda'u athara hadha almaradhi minha, na wengi zimedhihiri, zimeonekana athar, impact ya maradhi haya, minha aluquu fi almasiya wa irtikabi almuharramat. Wengine wamerudi nyuma katika imani zao, wamerudi nyuma katika misimamo yao, mpaka wanaingia katika maasi, mpaka wamezama katika mambo ya haramu, wala hawashtuki na mambo hayo. Bal alisraru alayhi, bal wanazidi, wanaenda kabisa kuendelea, baada an kana yakhshaha, baada ya kuwa kwamba alikuwa anaogopa sana kufanya kosa hilo, lakini imempata alhaur baada alkaur, imemfanya amerudi nyuma, haoni tabu kufanya makosa hayo, haoni matatizo wala haimsumbui. Wakathiru minan nas qasatul qalbi la yu'atharu bilmau'idatu, na wengine nyoyo zao zimeshakuwa nzito kama mawe, zimeingia kutu, mawaidha haiwaathiri. Na mawaidha yako mengi mno siku hizi, kwenye simu ndio hizo zimejaa, kwenye mainternet, kwenye nini na nini. Si kama zamani, kusikia mawaidha ilikuwa ni si rahisi, labda mtu anapata mara moja kwa siku, labda hiyo siku ya Ijumaa, labda akienda msikitini. Lakini siku hizi ziko, mtu ana Google kidogo, shekhe fulani anapata mawaidha nini na nini, yako mengi, na wengine wameyahifadhi kwenye vyombo vyao mbalimbali, lakini anayasikiliza, hali yake haibadiliki, haoni ladha, moyo wake umekuwa mgumu, na hawaidhiki bilmauti. Na wengine pia hawapati mawaidha kwa kifo, walau ru'yat al-amwat wal qubur, hata kama wataona maiti huyu hapo na wataona makaburi, au wengine mtu atafia mikononi mwao, lakini haiwathiri. Ndio unakuta watu makaburini wanapiga story tu wakicheka wakizika, kwa sababu ya al-hawr ba'da al-kawr, wamerudi nyuma baada ya kwamba walikuwa na msimamo. Wa minhum qad yamutu akhihi wa huwa shahidun wala yu'athiru qalbahu, na mwingine atakufa ndugu yake mikononi mwake hivi akiona na wala asiathirike. Iko makala juzi ilikuwa kwenye internet, nikasoma mtu ambaye anafanya kazi kwenye mochari alibeba maiti baada ya kuletwa mtu aliyekufa, kukatoka ndani ya mfuko wa yule maiti karatasi. Karatasi hiyo ilikuwa ni kabajeti alikuwa amefanya, sijui mafuta ya Vaseline 100, sukari sijui kilo moja 150, vitu hivyo, kisha amepiga total hapo. Yule jamaa wa mochari si Muislamu, lakini anasema kwamba ile karatasi ameathirika nayo, ameiangalia sana, na akasema jambo ambalo kwamba linafaa Muislamu aseme ni ya kwamba hakuna mtu ambaye anakufa kama amemaliza shughuli zake. Kila mtu amewacha mambo pending. Kila mwenye anakufa kuna mambo pending amewacha. Alikuwa anapanga jambo fulani limebaki, alikuwa ana shughuli fulani limebaki. So akasema kwamba huyu bwana, hii ni budget, ka budget ka siku ya umia, labda alikuwa amepanga panga, alafu kifo kimekata hiyo mipango, haikumalizika. Kila mtu iwe ni kitu kidogo ambacho amekipanga, utakiwacha pending. Sasa akaathirika huyo jamaa wa mochari, pamoja na kwamba yeye si Muislamu, lakini alipoona ile karatasi kutoka kwenye mfuko ya maiti imeanguka, na akaangalia, akaona alikuwa ameandika kwa bajeti pale, anasema kwamba hajawahi kutokwa na chozi kwa sababu ya kuhudumia wale maiti, lakini pale chozi lilimtoka, alilia, chozi likamtoka, alishindwa kuzuia machozi yake. Kwa hivyo Muislamu haathiriki na hali kama hiyo, imetokamana na al-hawr baada al-qawr. Waqad kana salafuna salih yu'athiru idha ra'a al-qubur, na walikuwa masalaf, watu wema waliotangulia, masahaba na wengineo tabiina, akiona makaburi hivi tu inamwathiri.
Anaathirika, anakumbuka akhira. Bal kala, Mtume anasema kwamba kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tudhakirukum bil akhirah. Mtume anasema kwa Mtume alisema nilikuwa nimewakataza kwenda kuzuru makaburi, lakini sasa hivi zuruni makaburi kwa sababu inakukumbusheni akhira, na baada ya kukumbuka akhira na mnarudi nyuma. Bali yauma nnasu yal'abu wa yastariha fi hali almaut, bali Waislamu ama watu siku hizi wanacheza matangani na kufanya raha na starehe zao ndani ya matanga. Wa adama itiqana ibadati ay la yutimmu ibada fala tajidu ladhati fi adai sala. Muislamu anarudi nyuma katika imani yake mpaka akiswali hata haoni raha, choka swali kama amechoka. Wa tilawatul Qur'ani wal mau'izatu wa ghayruha, kusoma Qur'ani hakumwathiri wala haathiriki vile vile na mawaidha. Wa kathiru minan nas tajidu takassula an ibadati, wengi katika Waislamu, katika watu tajidu takassula, wanapata uvivu katika jambo la ibada. Swala hii wacha tu swali, yani choka swali maliza, acha nimalize swali nipumzike. Anasema kwamba bal adhaatuha bisuhulati, bal watu wanaiwacha na wapuza swala tu kwa wepesi tu. Yani jambo la swala kuliwacha kwake si dini kubwa. Fayusalli wa hum kusala, na wanaswali ili hali wamechoka tu, acha nikaswali nipumzika angalau. Wa ba'da an kana harisan ala sala, bal ya'addu kaliadati yaumiya. Lakini watu pia wamefikia haul wal kaur, wamerudi nyuma katika imani kiasi kwamba ye anaswali tu kama ni ada yake, ni programu yake, ikifika saa fulani ataenda swali alafu rudi tena kwenye shughuli zake, kama vile ada tu ya kisiku. Wala yakhsha shay'un, wala hakuna kitu ndani yake ambacho anakiogopa. Baada an kana harisan ala sala. Mambo haya yametokea baada ya kwamba hapo nyuma huyu Muislamu alikuwa mwenye pupa sana katika kutekeleza swala, wa adai ibadat, na alikuwa tena ni mwenye pupa na mwenye bidii katika kutekeleza ibada. Fala yuhafidhu ala adhkari shar'iyya baada an kana tahrisan alaiha, wala hashughuliki na adhkari za kisheria kama vile adhkari za asubuhi na jioni baada ya swala, zile dhikri ambazo na Muislamu ni sunna kwake kuleta baada alfajiri au na baada almaghribi, hatekelezi kabisa. Na zile adhkari baada ya swala pia ameacha. Baada an kana harisan alaiha, baada ya kwamba hapo nyuma alikuwa baada ya swala haondoki mpaka aleta adhkari zile za baada ya swala na kadhalika. Kisha wala yarfa'u yadahu biduai, yani baada swala, wala hutamuona huyo Muislamu kwa sababu ya alhawl baada alkaur, hainui mkono wake kuomba dua. Yeye asalamu alaykum, asalamu alaykum, ndio ameinuka ametoka. Na hapo nyuma ukimwangalia alikuwa haondoki, aleta adhkari, baada dhalika aombe dua. Lakini kwa nini? Alhaur baada alkaur ni kurudi nyuma baada ya kwamba alikuwa na msimamo wa kisawasawa dini. Wa min qaswatul qalbi ikhtiqari alma'rufi wa adamu alihtimamu alhasana. Katika kurejea nyuma kwa huyu Muislamu kadhalika amerudi nyuma mpaka kwamba ameanza kudharau mambo mema almaruf. Kuna mambo mema ambayo mambo ya kheri ameyadharau. Wa adamu ihtimamu alhasana, na anapinga umuhimu wake kwa sababu alqalilatu, kwa sababu ya kuona kwamba hiki ni kidogo tu, hii kufagia msikiti, hii kidogo, hii kuna mambo makubwa ambayo tunaweza fanya, si mambo madogo madogo. Baada an kana yahfadhu alaiha, baada ya kwamba alikuwa anahifadhi mambo kama hayo, anayatekeleza, lakini imefika wakati wala yazalu yaqulu, na anashinda akisema kwamba al-umuru khair kathir, mambo ya kheri ni mengi tu, si lazima kwenda kufagia msikiti, ni mengi mambo ya kheri, si lazima hiyo yenye natuambia, si lazima kutoa shilingi 10 hapo msikitini, kuna mambo mengi, unafanya mambo mengi. Kwa hivyo hii zamani alikuwa anakimbilia mambo ya kheri, Alikuwa anayafanya kwa pupa na kwa moyo mkubwa, lakini imefika mahali ameona kwamba ni mengi. Waqad la ya'lamu almuslim, na anafanya hivyo ilhali hajui Muislamu kwamba ayu khairin yudkhiluhu aljanna, ni khairi ipi, pamoja na kusema kwamba khairi ziko nyingi, ni ipi ambayo itakubaliwa na ni ipi ambayo itaongeza peponi. Labda hiyo khairi ndogo ambayo unaiona ndio itakutia wewe peponi. Kule kufagia msikiti kule ni kitu kidogo, labda hiko kitakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu, itakutia peponi wewe. Wa yatruku alfi'lu ihtikaran biha, na akawacha kitendo cha kheri kwa kikidharau ni kidogo, au anakiona kwamba hakina uzito. Wa yakun sababu lidukhuli janna, na ili hali kitendo hicho huenda kikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Umefanya mambo ya kheri mengi tu, hujui ni gani imekubaliwa, hujui ni gani ambayo itakutia peponi, na hujui ni gani itakuwa sababu yako ya kupata msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alhaur bal alkaur imepelekea hali kama hiyo. Wa min qasl qalbi alfaza'u wal khawf 'inda almusibati. Hali alhaul ba'da alkaur imeregesha Muislamu nyuma kiasi cha kwamba imani yake imepunguka mpaka anapata alfazaa, anafadhaika, wal khawf, na anakuwa na hofu kubwa, inda almusiba, anapopata msiba, anapopata matatizo, anakuwa ni mlalamishi mkubwa, anakuwa na hofu kubwa. Wa mushkilu baada an kana qawiyan imanu billahi, baada hapo nyuma alikuwa ni mwenye nguvu na imani kwa Mwenyezi Mungu, na alikuwa wakana yardha wa yasbiru, na alikuwa akipata matatizo anaridhia na anasubiri. Lakini sasa hivi hasubiri, analalamika, analia, anakwenda huko na huko, anatangazia kila mmoja hali yake. Hii ni alhaur bada alkaur. Waqad kasat alqalbi wa dha'fat aliman baada quwwati aliman. Hapo hapo maana yake ni kwamba moyo umeingiwa tu kutu na imani imepunguka baada ya kwamba imani yake ilikuwa ni kubwa sana. Amin qasul qalbi kadhalika at-taalluqu fi dunya wa shafahat biha ila darajati ash-shuhur bil alami. Muislam amerudi nyuma katika imani yake, al-haur badal kauri, amerudi nyuma baada ya msimamo wake sawasawa, kiasi cha kwamba ameambatanisha moyo wake na mambo ya kidunia na mambo yake ya duniani, imemfikisha daraja ya kupata uchungu na kuumia pindi anapopoteza jambo la dunia. Deal imemuondoka, customer fulani amemkosa ambaye alikuwa anamtarajia, ameenda kwingine, alipata amefunga, ameenda kuswali ama ameenda katika lingine, kisha akakuta ya kwamba ile deal imeharibika, basi anaumwa sana. Anauma sana baada an kana qabla hammuhu al-akhirah wa thawabu Allah tabaraka wa taala. Na kabla hapo ilikuwa moyo wake una hamu sana na thawabu za Mwenyezi Mungu na akhira. Alikuwa haoni uzito kama mambo ya dunia yatampita, lakini akipita na jambo la akhira alikuwa anaona tabu sana. Qala ta'ala bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bal nyinyi mumechagua, mumekhiari maisha ya dunia, wal akhira khairu wa abqa. Yakun rajulun idha fatatahu amru al-akhirah kasala la shay'un fihi wala yubali. Mtu anafika Muislamu, jambo la akhira likimpita hajali wala hakuna kitu hapo, madamu mambo yake yanakwenda sawa, biashara zake ziko sawa sawa, mipango yake yenye anapanga iko sawa sawa, hata akichelewesha swala si neno, akiunganisha magharibi na isha si neno, akiunganisha dhuhuri na alasiri hakuna shida hapo ikimpita, walakini mambo yake hakikisha amepanga sawa sawa. Hii ni alhaur baada alkaur. Yakunu rajulun yashghalu kathiran linafsihi ma'kulan wa mashraban wa malbasan wa maskanan wa markaban. Anakuwa mtu anashughulika sana na nafsi yake. Makulan, nitakula nini leo, takana nitafuta chakula fulani na nini na nini.
Mashraban, nitakunywa nini? Nitakana nikunywe fulani fulani. Malbasan, nitavaa nini leo? Hii nguo nimeitembelea muda mrefu sana, nataka leo ni tafuta nguo yenye sijawahi kuonekana nayo mtu. Maskanan, nyumba, takana niishi mahali fulani pazuri. Markaban, nataka nipate kipando kizuri, gari ama pikipiki ama nini nzuri. Anashughulika na mambo haya. Wakad kana fala yubalu ma tafutu fi dini, na alikuwa hajali yale ambayo yanampita katika dini yake. Wakad kana yatahammum fi tahsini al-akhlaq, na alikuwa hapo nyuma hamu yake kubwa ni kutengeneza tabia zake ziwe nzuri, na alikuwa pia anashughulikia na mambo ya dini sana. Wa laysat lahu shay'un fi umuri dini idha salimat dunyahu, anakuwa kwamba mambo ya dini si kitu kwake ikiharibika, madamu dunia yake imemwendea sawa sawa, basi. Ai yakulu ma yakulu wa ma yashrabu wa ma yalbasu wa ma yaskanu wa ma yarkabu, anashughulikia nitakula nini, nitavaa nini, nitakaa wapi mahali penye mimi natakana nikae, na nitapanda nini, nikitaka kusafiri nitasafiri nini, transport na kadhalika, vitu kama hivyo. Mtu Muislamu nyumba yake itakaa hivi kweli? Haitakaa hivyo. Atahangaika kabisa mpaka hakikishe kwamba kwanza wageni akikuja hapa itakuwaje, ceiling board yangu inakaa hivi. Lakini ya msikiti ndio hiyo hiyo. Nashukuru Waislamu ambao wamejitolea katika michango yao. Nashukuru hawa wamefanya juhudi yao, Allah atawalipa. Na wale ambao bado na watakia kwamba wafanye juhudi katika mambo hayo. Anasema kwamba watu kama hao katika mifano yao, yara anna umuri dini li ba'dhi nas, wataona kwamba mambo ya dini inahusu watu fulani fulani, ndio anafaa aenda awashe msikiti fulani, ndio anafaa afanye kadha fulani, ndio anafaa, hii ni mambo yanahusu watu fulani. Wakad kana hamahu, na ilikuwa mambo ya dini, hamu yake kubwa ni mambo ya dini, itakuwa kwaje? Ndio mtu utamkuta amebadilisha mavazi. Zamani alikuwa akivaa kisunna, kanzu yake siku hizi amewacha kanzu, utamkuta ako na jeans yake imeshika miguu inaitwa sijui chupa, kisha na kopi yake. Akija msikitini alikuwa anakuja na kanzu yake, lakini sasa amewacha. Haur badal kaur. Sasa havai kanzu tena, anatafuta t-shirt ya Man U sijui na nani na Chelsea ndio itavaa, akuja nao msikitini, na kanzu iko pale pale. Alikuwa anapenda kuvaa kisunna na kuacha sunna na kadhalika. Siku hizi amebadilika mavazi, ukimuona utampata, utashinda huyu ni nani. Hii ni al-hawr baada al-kaur. Tutamalizia mazungumzo hayo, muda umekwenda sana. Katika juma itakayokuja tutaangalia sababu ambazo zinapelekea mtu kurudi nyuma katika msimamo wa dini. Kitu gani kimekupata wewe Muislamu mpaka ukarudi nyuma katika misimamo yako ya dini? Hii al-hawr baada al-kawr inaletwa na nini? Baada dhalika dawa yake ndio nini, ili tuweze kuepuka nayo na tuweze kuendelea na Uislamu wetu katika hali ya kisasa. Astaghfirukum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'di, fa ibadallah usikum nafsi bitaqwa ta'ala faqad faza al-muttaqun. Qala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika wa abdika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansab Rasulillah ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa damir a'da'aka a'da'u din wa ansur islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru al-'azima yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi wa dhikrullahi akbar.
Wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا فاستقيموا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم Sami'a Allahu liman hamidah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله.